Tunaachilia damu yako, tunamiliki anga hili lote, tunamiliki hii ardhi, pande kuu zote Baba, tunaiachilia damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini. Amen.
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 Hata ulioko mbali punga mkono namna hii. Nipungie mkono namna hii ulioko mbali huko. Rafiki yangu uliyoko mahali hapa nipungie mkono. Uliyefanya tufunge safari kutoka Mbeya, punga mkono. Safari hii ni kwa ajili yako, punga mkono namna hii. Ambaye umesababisha watu waje mahali hapa, punga mkono namna hii. Hata rafiki yangu huko mbali, punga mkono namna hii. Mkono umepewa na Bwana, punga namna hii. Haleluya. Haleluya. Piga makofi mengi mengi mwenyewe ulipo popote. Haleluya. Naona kuna vijana wajua hata Kiswahili. Hata tukiongea cha hapa pia bado hawatapiga makofi. Haleluya. Haleluya. Nilikuletea habari hizi hapa njema za Yesu. Ninaitwa Mtume Asfat Mwasenga. Haleluya. Haleluya. Wanaotegeaga Radio Baraka siku ya leo saa 3 kamili, anayehubiri Injili ni Asfat ndiye anayesikika. Anayesikilizaga Radio Ileje anasikiliza Asfat siku ya Alhamisi saa 3 kamili, Radio Baraka 107.7. Aliye na redio ukifuatilia leo jioni saa 3 kamili utasikia. Nasikiaga simu nyingi sana zinapigwa kutoka huku, watu wa Harungu, watu wa hapa, watu wa huko Mbozi. Mbozi hii yote wananipigia sana simu mpaka huko Sumbawanga. Haleluya. Leo niko live mbele yako, wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, Instagram na Twitter na Facebook na WhatsApp, unaandika Mtume Asfat TV. Huko utapata kukutana na vitu vingi, Mtume Asfat TV, na utaona namba zinapita pale chini kwenye televisheni yetu, namba utaziona pale. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeona twende taratibu ili upate kunielewa. Hatujapotea kuja mahali hapa, tumeenda mahali sahihi kabisa. Na hawa watumishi wa Mungu nao waona wanaimba hapa, wana akili timamu na familia na kazi zao na biashara zao sahihi zenye vibali vyote ambavyo vinatambulikana na serikali. Haleluya. Mimi mnayeniona hapa katika hii njia, nimesafirisha sana magari na nini, nimesafirisha sana abiria. Kuna gari zangu ziliwahi kuja kumiliki njia hiyo, zilikuwa zimeandikwa Malimbuko, tulishazihamisha njia. Mabasi mekundu yalikuwa yameandikwa Malimbuko. Mimi ndiye nilikuwa mmiliki wa ile kampuni. Usije ukafikiri hatuna akili timamu tunapokuletea habari hizi. Na bado tunaendelea kumiliki makampuni ya biashara, tunauza magari, tunauza spare za magari, na pili tuna vyuo vya kufundisha watu. Tuko hapa, tuko timamu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie habari hizi, tukasema wanaohubiri hawana akili, wanaohubiri hawaelewi, wanaohubiri ni kama wamepungukiwa, wanaohubiri ni kama hawaelewi. Walio na Yesu wako timamu. Haleluya. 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 Nataka nikwambie tu, unaweza ukawa umekaa mkao unaona kama ni hawa ambao wamekuja. Hatujaja hapa, tumekuja kwa ajili ya nafsi yako, roho yako, maisha yako, maisha yako ambayo unaishi. Nataka kuishi maisha gani? Hainatakiwa unapoishi maisha yako, ishi maisha ya kumpendeza Mungu na watu wote pia, na hatimaye ulisi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na hapa hatujaleta dini, hatujaleta dini. Hao unaowaona wanaoimba hapa wengi wamebaki kwa sababu kuna mikutano mingine inaendelea huko, lakini hawa watu wamechanganyikana, wa Pentekosti, wa Pentekosti wamechanganyikana na makanisa mengine yote ya Kiluteri, yote tumechanganyikana hapa. Tukisema kila mmoja aseme kanisa lake, utajikuta kabisa ni kwamba wewe unaabudu dini. Tunamwabudu Yesu aliye hai. Tunamwabudu Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunawakaribisheni Mbeya.
Ukija mahali pale utakuta kuna shughuli za kawaida zinaendelea, huduma ya Mungu inaendelea. Makanisa yetu bado yanaendelea kumhubiri Yesu Kristo, na tumetumwa mahali hapa na Mungu mwenyewe, na watu wa mjini wanajua tuko hapa. Haleluya, haleluya. Nimeleta habari njema za Yesu. Wangapi wako tayari kusikia neno la Bwana? Wangapi wako tayari kusikia Yesu alicholeta hapa? Nilikwambia jana kwamba hapa utaona watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanakombolewa. Ni saa ya ukombozi imefika. Haleluya. Hata kama kazi zako zilikuwa haziendi, zitaenda kwa jina la Yesu. Maisha yako yalikuwa hayaeleweki, yataeleweka kwa jina la Yesu. Hatua zako zilikuwa zimekwama, utaona zinakwenda. Maadamu umejiungamanisha na Mungu aliye hai, maadamu umejiungamanisha na Yesu Kristo aliyetutuma hapa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ambaye nataka nilete habari zake ndiye tuliyefunga safari. Tumeacha kila kitu, lakini tumeleta habari za Yesu. Huyu Yesu uzuri wake, ana nguvu za ajabu. Nilikwambia hata jana kwamba hivi Yesu Kristo ambaye tumembeba, aliyetutuma hapa, ana nguvu za kuponya bila dawa. Ana nguvu za kuinua watu bila dawa. Ana uwezo wa ajabu. Nikitaka kuzisema ajabu zake, huyu Yesu ajabu zake, enzini pake alipokuwepo hapa duniani, akaliacha jina lake, akasema kwa jina langu wagonjwa watainuka, kwa jina langu watu watasonga, kwa jina langu viwete watasimama, kwa jina langu wafu watafufuka, kwa jina langu utalindwa na moto, kwa jina langu utalindwa. Nataka nikwambie hivi, huyu Yesu habari zake haziwezi kuisha milele na milele yote. Haleluya, haleluya. Huyu Yesu Kristo ndiye aliyetembea juu ya bahari. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu Yesu Kristo alitembea juu ya bahari. Alipotembea juu ya bahari, watu wakataharuki. Hawajawahi kuona mtu anatembea juu ya maji. Huyo ni Yesu peke yake aliyetembea juu ya maji. Akajaribu na Petro kutembea juu ya maji, lakini nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo ana uwezo wa ajabu. Alitembea juu ya bahari yeye peke yake, akampa hiyo ofa Petro. Alijaribu kutembea, lakini tunaona hofu ya Petro ikaanza kumuzamisha. Nataka nikwambie hivi, ukimwamini Yesu Kristo, hofu isikuzamishe, wala pesa isikuzamishe, wala waganga wasikuzamishe, wala vitu vya dunia visikuzamishe, wala uzuri usikuzamishe, wala vitu vya tamaa za dunia visikuzamishe. Ukimshikilia Yesu, mshikilie Yesu sawa sawa. Fedha, mali zote zilizopo duniani tunaona zimewazamisha watu wengi. Nataka nikwambie hivi, mama yangu, baba yangu, ng'ang'ana na Yesu. Fedha zisikutenganishe na Mungu. Paulo anasema, ni kitu gani kitakachonitenganisha na upendo wa Mungu ulio mzuri namna hii na upendo wake? Anasema aidha ni vitu vya duniani, ni vitu vya mwilini. Inawezekana vitu vya duniani vimekutenganisha na Mungu. Nataka nikwambie uzuri wa Yesu. Ukiwa naye Yesu, yani hakuna kitu chochote cha kukubabaisha, maana kila kitu liko neno. Neno la Mungu linakuongoza kufanya kila kitu ambacho kiko salama. Haleluya, haleluya. Ukiwa na neno la Mungu hawezi kuongozwa kwa mganga, maana yeye anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema ya kwamba yeye atakuongoza mahali salama, hataweza kukuongoza kwenda kuzimu, hataweza kukuongoza kwa watu ambao wanatarajia kaburi, hataweza kukuongoza, maana wanadamu wanakufa, hao unaowategemea wanakufa. Mungu amenituma hapa ya kwamba kuanzia leo tengana na hiyo dhambi, tengana na hiyo dhambi, tenganishwa na hao waganga, tenganishwa na hizo roho za dunia, tenganishwa na tamaa. Kubali habari za Yesu. Waganga hawawezi kitu chochote. Yesu Kristo ana uwezo wa ajabu, yeye ana uwezo wa ajabu. Haleluya, haleluya. Paulo anang'ang'ana na Yesu, Anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu namna hii, ulio mzuri namna hii? Paulo alimpenda Yesu, aling'ang'ana. Ndiye ambaye amehubiri injili kuliko mitume wote. Haleluya, haleluya. Tuko hapa kutangazia habari njema za Yesu Kristo. Kaka yangu ng'ang'ano, usiondoke, sikia Mungu ameleta kitu gani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Yesu Kristo watu wanapona bila dawa, watu wanainuka bila dawa, watu wanaokolewa bila dawa, miji inafunguliwa bila dawa, maduka yanaendeshwa bila dawa, mashamba yanalimwa bila dawa, watu wanafuga bila dawa, ndoa zinaendeshwa bila dawa. Nataka nikwambie watu wanasoma bila dawa. Nataka nikwambie kazi zipo bila dawa. Nataka nikwambie kuolewa kupo bila dawa. Nataka nikwambie kuoa kupo bila dawa. Yesu Kristo ni dawa. Yesu Kristo ni dawa. Yesu Kristo ni zindiko. Yesu Kristo ni ulinzi. Yesu Kristo ni moto. Yesu Kristo ni daktari wa madaktari, ni tabibu wa matabibu, anavyo vitu vyote, ni tajiri wa matajiri. Asikubabaishe mtu akisema ni tajiri. Tajiri ni Yesu Kristo. Tajiri ni Yesu. Mama, acha kuchanganyikiwa. Wengine wanakudanganya na vitu tu vya dunia, anakudanganya na pesa, unachanganyikiwa, unafikiri ni kitu kinachoweza kukuvusha. Anayeweza kukuvusha kweli kweli, ambaye hawezi kukuacha njiani, ni Yesu Kristo pekee. Ni Yesu Kristo pekee. Waganga watakuterekeza, watabaki. Waganga watakuterekeza, watabaki. Watakuchoka, watakuchoka. Waganga watakuchoka, hata madaktari watakuchoka. Wakiwa na Yesu ndani yao, hao ndio tunaowaombea kwa Mungu walio na Yesu. Lakini asiye na Yesu anakwenda kwa waganga, lakini huko anafanya mambo hayo, nakwambia ni bure. Hata kama ni daktari uwe na Yesu, uwe ni mwalimu uwe na Yesu, uwe tajiri uwe na Yesu, uwe msomi uwe na Yesu, uwe kiongozi uwe na Yesu, uwe mchungaji uwe na Yesu, uwe kiongozi wa serikali uwe na Yesu. Usipokuwa na Yesu ni bure. Usipokuwa na Yesu vyeo ni bure. Hata kama una PhD vyeo ni bure. Usipokuwa na Yesu, nataka nikwambie hivi, nikuhakikishie ya kwamba vyeo haviwezi kukusaidia. Ukisoma kitabu cha Danieli utakuta watu vyeo viliwekwa pembeni, uganga uliwekwa pembeni, watu walihukumiwa kifo. Danieli aliyembeba Yesu alifanya watu waokolewe. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, nikwambie mtu wa Mungu habari za Yesu. Mungu ni moto. Mungu ndiye neno. Aliye na neno ndiye anayetisha duniani. Aliye na neno ndiye anayetisha duniani. Aliye na Yesu ndiye anayetisha duniani. Wasikubabaisha watu katika dunia hii, wasikubabaisha watu katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie habari njema ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kutunza watoto wako mpaka chuo kikuu, sio waganga wa kienyeji. Ana uwezo wa kutunza ndoa yako toka mtoto 0 mpaka unakawa na watoto 9. Ana uwezo wa kutunza ndoa yako. Acha kwenda kwa mganga kwanza, mganga, naomba nitunze mke wangu, nitunze mtoto wa mume wangu, nitunze watoto kwa waganga. Waganga hawawezi. Hata vitu vinavyoabudiwa ambayo sio Mungu haviwezi. Haleluya. Haviwezi kukuponya. Ndio maana unapona leo, kesho unaendelea. Unapona miezi miwili mitatu, kesho unaendelea. Akikupa kibali cha miezi miwili mitatu, kesho unaendelea. Yesu Kristo anacho kibali cha kudumu, ana uponyaji wa kudumu, anazo nguvu za kudumu, anayo nyota ya kudumu, anazo safari za kudumu, anavyo vitu vyote, biashara za kudumu. Yesu Kristo kila kitu kwake ni cha kudumu. Haleluya. Sema haleluya. Sema amen. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu mpaka kule. Sema Yesu. Sema Yesu. Anasema Neno la Mungu ni kama moto. Ninapokuambia ni kama moto. Moto kazi yake ya moto. Kazi ya moto kuingia hapa ni kuteketeza. Kazi ya moto kivamia nyumba hiyo ni kuteketeza. Kazi ya moto kuingia sokoni ni kuteketeza. Kazi ya moto kuingia ndani, kazi yake ni kuteketeza. Hiyo ndiyo kazi ya moto. Huyo ndiye Mungu. Akiingia kwako, anateketeza takataka, anateketeza magonjwa, anateketeza rana, anateketeza mikosi, anateketeza bara, anateketeza ajali, anateketeza vita, anateketeza mapingo, anateketeza mitego, anateketeza Yesu. Akiingia kwako jemedari, yeye ni jemedari wa vita, anafananishwa na moto. Moto kazi yake ni kuteketeza, moto kazi yake ni kuangamiza, moto kazi yake ni kukosesha amani mahali, vita na vita. Moto kazi yake ni kuunguza na kuteketeza. Kwa hiyo moto kiingia ndani, ukikaa na moto wa Yesu ndani, wachawi watakukimbia, mapepo yatakukimbia, magonjwa yatakukimbia, waganga watakukimbia, hayo hivyo vifungo vitakukimbia. Ukikaa na Yesu ndani, anafananishwa na moto. Hebu sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema Yesu ni moto, sema Mungu ni moto, sema moto kwa jina la Yesu. Moto kazi yake ni kukosesha amani na usalama. Moto ukiingia ndani, waliokuwa wanafanya wewe agano na wewe la dhambi yoyote wanaanza kukukimbia. Moto umeingia. Moto ukiingia ndani, waliokuwa wanakupeleka kwenye uzinzi wanakimbia. Waliokuwa wanakupeleka kwa waganga wanakimbia. Waganga wenyewe wakisikia umeokoka, wanasema ameokoka. Ana delete namba yako. Haleluya. Haleluya. Anang'ang'ania namba yako kwa sababu hujawasha moto. Ukiwasha moto, waganga watakimbia, wachawi watakimbia, magonjwa yatakimbia, mikosi itakimbia. Hao waliokuwa wanakufuatilia dada yangu wanakukimbia, waliokuwa wanakufuatilia mama wanakukimbia, waliokuwa wanakufuatilia kijana wanakukimbia. Maana ukikaa na moto hakuna kinachoweza kukaa kwako. Nataka nikwambie hata hayo magonjwa na kutangazia leo ya kwamba lazima yakimbie. Ukimwamini Yesu, ukiachana na uganga, biashara yako atatunza tu Yesu. Acha kuwa na hofu. Watoto wako atatunza tu Yesu. Yeye ni moto, yeye ni moto. Akiingia kwako anatunza kazi, anatunza biashara, anatunza heshima, anatunza huduma, anatunza watoto, anatunza mashamba, anatunza kila kitu. Yale mambo ya kuzunguka usiku hayafai. Iko nguvu ikiingia kwako ni moto. Iko nguvu ambayo ni Yesu, ni jina la Yesu likikaa kwako. Ukikaa na Yesu, mapepo yanaondoka, magonjwa yanaondoka, laana zinaondoka, mikosi iliyokukamata, hata kuolewa watu wamefungwa, hata biashara hazisongi mbele, hata watu hawainuke, hata amani haipo. Na tunataka nikwambie, tumekanyaga mji huu, tunalitaja jina la Yesu, Yesu Kristo aliye hai, ambaye ametutuma hapa. Tunatangaza habari njema, watu kufunguliwa, watu kuinuka, wamama wafunguliwe, wababa wafunguliwe, chuma ulete ziondoke, wanaoiba vitu vya watu waondoke, wanaologa watu waondoke, wanaouondoza watu waondoke, wanaoingia usiku kwenye nyumba za watu waondoke. Ukikaa na Yesu ni moto, wanaanza kuondoka, wanaanza kuondoka. Na kutangazia leo, sema waondoke, sema waondoke, sema waondoke, sema waondoke. Wavuruge namna hii, wavuruge namna hii, wavuruge namna hii, mpaka kule mbali, zungusha namna hii, sema waondoke, waondoke, chuma ulete waondoke, waganga waondoke, wachawi waondoke, washirikina waondoke, mapepo yaondoke, mizimu iondoke, uchawi uondoke, mji ufunguliwe. Sema tunavuruga, tunavuruga kwa jina la Yesu. Sema yes, sema yes, sema yes, yes, yes. Nataka nikwambie, wanaelewa kinachoendelea.
Nikikwambia sema Yesu, wewe ndio mwenye mji huu. Ukinyamaza kimya, sisi tunaondoka. Wewe ndiye unayefunguliwa na kujifungulia mwenyewe. Wanajua tunapolitaja jina la Yesu kinachoendelea. Ndio maana nakwambia sema Yesu, wanaelewa. Hawawezi kukaa salama. Jina la Yesu ni moto. Sema jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu ni moto. Sema kwa jina la Yesu, mapepo waka moto. Kwa jina la Yesu, mapepo waka moto. Majini waka moto. Chuma ulete waka moto. Dhambi zote waka moto. Vifungo vyote waka moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka nikusomee kitabu. Nikusomee kitabu. Alafu kisha tufanye maombi hapa. Haleluya. Haleluya. Tumekuja kutangaza ushindi kwenye mji huu. Huu mji lazima uwe salama. Wewe endelea kuhudhuria tu. Huu mji lazima uwe salama. Haleluya. Sema lazima uwe salama. Kwa jina la Yesu. Lazima uwe salama. Kwa jina la Yesu. Na kusomea kitabu cha Wafalme wa Pili 7. Wafalme wa Pili 7 ule mstari. Wafalme wa Pili 7 ule mstari wa 3. Wafalme wa Pili 7 ule mstari wa 3. Sikia neno la Bwana linasema. Tasoma kule wa 6. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amesikilizisha Washami kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Haleluya, haleluya. Walikuwa watu wanne. Hawa watu wanne walikuwa na imani, walikuwa wamezuiliwa, walikuwa ni wakoma, ambao hawa watu walikuwa wamewekewa mipaka. Walikuwa wamewekewa mipaka jinsi ya kuishi, na walikuwa na njaa hawa watu. Nataka nikwambie habari za ukiwa na Bwana Mungu ndani yako. Walipokuwa wakifikiri na kuwaza, walikaa wakafikiri jinsi watakavyoishi, wakafikiri kifo kipo tu, waende mjini watakufa, wakae mahali hapo watakufa. Nataka nikwambie hivi, inawezekana umekaa mahali unategemea uganga, unategemea hivyo vitu ulivyo navyo, inategemea kitu ulicho nacho. Nataka nikwambie hivi, hivyo vitu acha kung'ang'ana navyo. Hebu chukua hatua kama hao watu walivyochukua hatua. Wakaamua wachukue hatua, waachane na ule ukiwa, waachane Na yale mawazo, waachane na kile kifungo, waachane na yale maneno waliowafungia. Wakasema hapana, ni lazima tuingie mjini kwa jina la Yesu. Wakaona waamue. Nataka nikwambie hivi, hapo ulipo, amua leo, amua kumkimbilia Jehova, amua, maana huko uliko utakufa tu, huko uliko kaburi bado lipo. Hata kama utakaa na fedha, hata kama utakaa na waganga, hata kama utakaa na mali, hata kama utakaa na marafiki wabaya, hata kama utatumikishwa na uzinzi, hata kama utatumikishwa na zinaa yoyote, hata kama utatumikishwa na dhambi yoyote, lakini kwa vyovyote bado utakufa. Nataka nikwambie hivi, bado utakufa. Hawa Washami wakatoka huko wakaja na kishindo, kishindo watu wanne. Nataka nikwambie majeshi yakawakimbia wakoma wanne. Nataka nikwambie hivi, hapo ulipo unaweza kukimbiza wachawi hata 1000 hapo sokoni, hata huko nyumbani, hapo ulipo ukiwa na nguvu za Bwana una uwezo wa kukimbiza hata wachawi 200, hata wachawi 10,000. Nataka nikwambie hivi, tuko hapa tumeachilia kishindo cha Washami. Mahali hapa hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina. Hata ukiwaambia wachawi waje wajaribu, usikie kituko kesho. Hapa tulipo tunao moto, huo moto ndio kishindo cha Washami. Hicho ni kishindo cha wale wakoma wanne. Wako wapi wakoma wanne? Wako wapi wakoma wanne? Wako wapi wakoma wanne? Wako wapi wakoma wanne? Hebu sema Yesu, sema Yesu. Wao wanatujilia kwa mapanga na manyundo, wanatujilia kwa mashoka na vitu vingine, lakini sisi tunakwenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumekuja kwa jina, tumekuja kwa jina, tumekuja kwa jina la Yesu. Huyo Yesu ndiye tuleta habari zake. Yesu Kristo anaweza kuponya. Yesu Kristo anaweza kukuganga. Yesu Kristo ana uwezo wa kukubadilisha. Hata watu wakikuona watasema wewe ni mchawi, wala wewe sio mchawi, kwa sababu unaye Yesu. Watakugeuzia majina. Ukiwa na Yesu mama, kubaliana na majina. Hata Yesu Kristo wakasema atoa pepo. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema Yesu, sema Yesu. Inua mkono namna hii, inua mkono namna hii. Hebu sema Yesu, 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 hebu sema Yesu. Sema tunavuruga kwa jina la Yesu, tunavuruga kwa jina la Yesu, tunavuruga, tunavuruga falme zote kwa jina la Yesu. Zungusha namna hii, hata watoto simamisha mikono namna hii, watoto simamisha mikono namna hii, wababa simamisha mikono, ambao hawakubaliani na umasikini simamisha mikono, ambao hawakubaliani na laana simamisha mikono, ambao hawakubaliani na utasa simamisha mikono, ambao hawakubaliani na laana hebu simamisha mikono, zungusha namna hii, peleka mpaka angani, zungusha mpaka angani, zungusha namna hii, vuruga vuruga, sema kwa jina la Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Oh, naona nguvu za Bwana zimeshuka hapa. Namwona Yesu ameshuka kama alivyo. Namwona Yesu ameshuka hapa. Nakwambia sikutanii. Naona nguvu za Bwana zimeshuka kwa ajili yako. Tumekuja hapa kwa ajili yako, wala hatujaja kwa ajili ya mtu mwingine. Familia zetu tumeziacha nyumbani, familia zetu na kazi zetu tumeziacha. Tumekuja kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Nataka niombe kwa ajili yako, nataka niombe kwa ajili yako, ili nyumba yako iwekwe huru, Ili biashara yako iwekwe huru. Anayetaka kuja kukuroga aseme wewe ni mchawi. Anayetaka kukuroga kute moto na waka nyumbani kwako. Anayetaka kuja kufanya vita kute majeshi yamekuzunguka. Anayetaka kuingia kwenye mifugo yako akute moto unawaka. Anayeingia shambani kwako akute moto unawaka. Anayetaka kuroga kazi yako akute moto unawaka. Ndicho kilichotuleta hapa. Kila tulikotoka huko tumeacha moto unawaka, na tumekuja hapa tunataka moto uwake, ukutana na moto tuliowacha mahali pengine, alafu unganishwe na moto tunakopeleka kwingine. Hatupumziki mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya! Na nataka nikwambie hivi, ushirikiano wa wewe ndio utakaofanya kesho tuje tena, na huo ushirikiano wako utatuvuta pia, unaweza ukatuondoa pia, unaweza ukatuvuta. Naomba watu wote tukusanyike upande huu ili tupate kuomba maombi ya pamoja. Ni mji kufunguliwa. Yesu akupendwa na wengi, waliompenda ni watu ambao walikuwa wana kitu ndani yao. Nataka nikwambie hivi, anayetaka kabisa kufunguliwa, mimi nataka kuombea juu ya mji huu. Mji nitakapokuja mwaka unaokuja, muje mseme kama miji mingine tuliyopita. Wanasema mtumishi utakuja lini? Huu mji yuko mtu ambaye amelia sana miaka mingi imeenda, anasema kwetu haujawahi kuja hata siku moja. Huyo mtu ameingia gharama kubwa. Tumekuja hapo sisi tukafikiri tumefika tu. Yuko mtu ameingiliwa, kuna vitu vinateketea. Wewe unafanya mchezo, haujui kama yuko mtu ambaye anateketeza sadaka zake ili wewe upate kufunguliwa. Haujajua, unafikiri tumekuja tu. Yuko Yesu aliyefanya. Kuna vita vikali watu kufunguliwa. Ndio maana watu wameng'ang'ana na vifungo. Wako watu wameng'ang'ana na vifungo. Baba nakutangazia unafunguliwa kuanzia leo. Baba nakutangazia unafunguliwa kuanzia leo. Baba nakutangazia unafunguliwa leo. Baba nakutangazia unafunguliwa leo. Baba nakutangazia kuinuka leo. Nakutangazia kusimama leo. Nakutangazia uzima leo kwa jina la Yesu. Nakutangazia kufunguliwa. Nakutangazia kufunguka. Nakutangazia kufunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. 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 Natangaza kufunguka. Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Na kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Natangaza kufunguliwa.
Amen.
Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea nguvu viungo vyote kwa jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Tulia. Tulieni watu wa Mungu. Nimesema tukusanyike namna hii. Watu wanaoelewa hata darasa dogo tu, hata sio waliosoma sana. Watu sio waliosoma, watu wa kawaida tu. Tusogee, yani mmekaa hivi, mnakwenda hivi, hata watu wazima. Sogeeni tukae hapa. Ninyi niwaambie watu wa Mungu, tumekuja hapa kuwasaidia. Mimi ndo nawaambia.
Sogeeni mbele jamani.
Bila hivi hamuwezi kufunguliwa.
Sogea mbele watoto wa Mungu.
Nyie vijana, maisha yako nafikiri ndo maisha hayo.
Vijana wazuri, rafiki zangu.
Watu wana miaka 18 wanamiliki magari miaka 18.
Sogea mbele.
Wewe unashangaa hapa miaka 20. Unashangaa hapo unang'ang'ana. Ng'ang'ana na umaskini.
Sogea mbele.
Ndio maana akili zinakupeleka kwenye ulevi. Haujui kitu. Ndio maana mtu umekamatwa na ulevi na uzinzi, watu maisha yao kabati, kakumwaga maji na huku na huku amerizika. Haleluya. Funguka baba. Wako walio wakandamiza wanawaangalia, wako hapa. Wanakandamiza wanasema wasiende, wasiende. Machawi sema yashindwe. Inua mkono hii. Sema washindwe. Wewe unanisikia?
Washindwe, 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 washindwe kwa jina la Yesu.
Sema washindwe. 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 Washindwe kwa jina la Yesu. Washindwe.
Washindwe, washindwe, washindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe. Washindwe kwa jina la Yesu. Sogea mpaka huko. Sogea huko. Sogea huko. Sogea huko.
Damu
Sogea huko. Huyu baba anainuka. Mama yangu, dada yangu, ndio maana hujaolewa, unalala usiku unanyonyesha.
inanena mema,
Hujui tumekuja kuwakomboa.
damu ya Yesu
Acheni na vifungo vya shetani. Mmeridhika.
inanena mema,
Unasema mimi nalalaga, ninaolewaga usiku. Toka we. Yaani wewe unaolewa usiku unasema mimi na mpenzi usiku kwenye ndoto.
damu ya Yesu
Ujinga wako wewe.
inanena mema,
Haya machawi yanakuangalia sasa. Maana linakutembelea kila usiku.
damu ya Yesu inanena mema,
Pita mbele huku. Tumekuja kuwasaidia. Haya, nyonyeshaga usiku wakati mtoto huna. Mimi ndio nawaambia.
damu ya Yesu
Ndio nakwambia mwingine ameridhika na mpenzi kwenye ndoto.
inanena mema,
Una mpenzi kwenye ndoto, ujinga wako. Mimi ndio nakwambia, songa mbele huku.
damu ya Yesu inanena mema,
Toka huko hivi wachawi wanang'ang'ana. Amejuaje?
damu ya Yesu
Nimejua tu.
Leo ni siku ya kufungulia watu. Na wewe mwanaume unayelala usiku na mwanamke unachukuliwa nyota yako, ndio maana kukataliwa kwingi wala haueleweki, kibali huwezi kupata.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema.
Songa huku mbele tufungue hivyo vifungo vyenu.
Moto, moto unawaka,
Naongea na mtu hapa, naongea na watu hapa. Wewe endelea kusonga mbele.
moto
Unasema nimejipatia kwenye ndoto eh?
unawaka,
Eti nimejipatia kwenye ndoto mimi na mpenzi, nalalaga na mwanaume, nalalaga na mwanamke usiku.
moto
Majini yote leo ni siku yako mwisho.
unawaka,
Haleluya.
moto
Haleluya. Haleluya.
unawaka.
Ukishatembelea na hao watu, ukitembelewa nao usiku, unaanza kuchukiwa bila sababu.
Damu ya Yesu
Unaanza kuchukiwa bila sababu.
inanena mema,
Unaanza kuchukiwa bila sababu. Hebu naomba utulivu huko.
damu ya Yesu.
Ninyi huko kama mmesonga huko mkae namna hii. Mkae namna hii. Wewe acha kuchezea simu. Wewe kama unachezea simu unachukua, kama ni video sawa, lakini kama unachezea simu na chati naomba ukae pembeni. Nataka watu walio na shida leo wafunguliwe. Haleluya. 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 Inua mikono yako juu. Inua mikono, sio mkono, mikono. Inua mikono yako juu. Hata ulioko mbali, inua mikono juu. Hata ulioko mbali, inua mikono juu. Sema Yesu. Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Sema Yesu. Sema Yesu. Sema naita damu.
Naita damu, naita damu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu,
Naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Sema naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Sema naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu.
naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Naita damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. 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 Sema navunja maagano. Navunja maagano.
Navunja maagano, navunja agano, navunja maagano, navunja maagano, maagano ya kurithi, maagano
Sema navunja agano. Navunja maagano. Navunja maagano. Maagano ya kulisi. Maagano ya mji. Maagano ya kwa mama.
ya
Maagano ya kwa baba. Navunja maagano. Maagano ya nguvu za giza. Maagano ya miungu. Maagano ya magonjwa. Maagano ya mateso. Maagano ya kipepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya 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 Yesu. Funika macho yako. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Fanya operation. Fanya operation. Kitu chochote kilicho ndani yangu, kitu chochote nilicholishwa, kitu chochote kilichoingia ndani ya maisha yangu, kwenye tumbo langu, kwenye tumbo langu, naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kitu chochote kwenye tumbo langu, anza kuondoka. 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 Sema agano lolote. Agano lolote. Pepo lolote. Pepo lolote. Pepo lolote kwenye maisha yangu, anza kuniachia. Sema niachie. Niachie. Niachie.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Niachie. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Tulia hivyo hivyo. Tulia, funika macho. Naita moto, naanza naita moto hapa.
ni wewe tu Yesu, ni wewe tu,
Naita moto hapa. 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 Kwa jina la Yesu.
ni wewe tu Bwana, ni
Kwa jina la Yesu. Naita moto. Naita moto.
Naita moto, ewe agano, ewe agano, ewe maagano, maagano ya kipepo, maagano ya kipepo yaliyofanyika na watu hawa, haya anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka kwa jina la Yesu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Agano la kipepo, agano la kipepo, agano la kipepo, agano la kipepo, haya ondoka, haya ondoka, nimekuona, toka, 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 kwa moto, kwa moto, moto katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ewe agano la kipepo, achia tumbo lake kwa jina la Yesu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Haya, wakamata, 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 agano la kichawi, nimekuona, nimekuona ewe agano la kipepo, wakamata kwa jina la Yesu, toka, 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 nimekuona katika ulimwengu wa roho, nimekuona ewe nguvu za giza uliyemkamata, ninakuondoa, toka kwa jina la Yesu, toka ewe pepo, nimekuona katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
unayetupenda Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, ewe roho ya nyoka kwenye tumbo lake, achia huyu mama, muachie katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Funguka, achia tumbo, ewe roho ya nyoka, agano kwenye tumbo, achia, achia, achia.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Tazama, tazama mbele kule, achia, tazama mbele kule, tazama mbele kule, kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu, nimekuona wewe, agent wakala, toka, wakala uliyetuma, wewe ni wakala uliyetuma, waka moto, waka moto, waka moto, wewe wakala uliyetuma kwenye mkutano, waka moto, waka, waka, waka moto, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, waka moto, wewe, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, wakala wa kuzimu, waka moto, wakala wa kuzimu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Nimekwambia angalia mbele kule, angalia mbele kule. Yeyote anayenitazama, naona kila kitu, ninaona kila kitu. Tazama mbele, tazama mbele, tazama mbele, tazama mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Kila agano la nguvu za giza, kila agano, magonjwa, maonezi, toka, mwachie huyu mama. Kila roho zinazokuendesha, falme za kuzimu, toka, mwachie huyu mama.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Kila vifungo vya kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, magonjwa yanaondoka, vifungo vinaondoka kwa jina la Yesu.
Ni wewe tu,
Usitazame nyuma, tazama mbele, tazama mbele. Ninaita moto, ninaita moto.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Funika macho, funika macho. Kabla sianza kupita huko, nimekwambia hivi, lazima mji ufunguliwe, lazima mji ufunguliwe. Angalia, funika macho yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
Naondoa majini, majini yanayowatawala wakina mama. Haya majini, haya majini, haya jini, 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 toka majini, toka majini, toka.
liweza.
Naona majini, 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 majini yanayoendesha watu mji huu, majini, roho za majini, roho za majini, roho za majini.
Kuna neno, kuna lolote usilo
Funika macho yako, funika macho yako, roho za majini, roho za majini, roho za majini, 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 ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
liweza. Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
Falme za kuzimu, falme za kuzimu, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu.
liweza.
Toka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu.
Kuna kuna lolote
Ufalme wote wa mateso kutoka kwa mama yako, ninakutenganisha na kutenganisha na hizo roho za maagano, narudisha kitovu chako, kitovu chako kule kwa mganga.
usilo
Haya, rudi, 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 rudi.
liweza. Kuna neno, kuna neno, kuna
Naita kitovu chako, naita kitovu chako, naita kitovu chako kule kwa mganga, nakirudisha, nakirudisha, narudisha watu wote walioibiwa vitovu.
usilo liweza.
Haya, na kuunganisha huyu mtoto. Haya, rudisha kitovu chake, rudisha, rudisha, rudisha.
Kuna neno, kuna lolote
Wewe uliyemshikilia, nimekuona wewe uliyemshikilia huyu mtoto, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu,
usilo liweza. Sija kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, moto hawezi kukaa namna hii. Sina urafiki na mtu, Sina urafiki na mtu.
Una nguvu namna hii,
Haya, 1, 2, 3, toka, toka, achia katika kwa jina la Yesu.
sijaona kama wewe Yesu, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Mpeleke kule kwa jina la Yesu. Haya, nguvu za giza mwachie katika ulimwengu wa roho. Ufalme wa kuzimu ulifunga mwana huyu katika jina la Yesu. Haya, pepo la uharibifu naliondoa kwa jina la Yesu. Kila roho ya maonezi mwachie mama huyu. Wewe uliyemuonea, ulipomfunga, namfungulia, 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 namfungulia. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Katika ulimwengu wa roho. Tulia, tulia, tulia. Mungu yuko kuhudumia watu hapa. Tulia katika jina la Yesu. Naondoa vifungo vyako mama. Ewe pepo la uharibifu, pepo la uharibifu, pepo la uharibifu, toka kwenye mwili huo. Ewe pepo kwenye tumbo lake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Na kutenganisha katika ulimwengu wa roho na hizo nguvu za baharini, hizo nguvu za baharini, na kutenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuweka huru kwa damu ya Yesu. Funika macho yako, naendelea kupita, naendelea kupita, wingu linapita. Tunafungua huu mji, tunafungua huu mji, tunafungua huu mji, tunafungua huu mji. Nguvu za kichawi lazima zikome, vifungo vya wengi lazima vikome. Tunafungua huu mji, tunafungua huu mji. Nguvu za giza lazima zikome, lazima zikome, lazima zikome, lazima zikome. Nguvu zote za giza lazima zikome. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Haya, nakufukuza uliyekaa ndani ya huyu mama. Wewe uliyekaa ndani ya huyu mama, nakufukuza. Moja, nakufukuza. Huna mamlaka kwenye mwili wa huyu mama. Moja, toka kwa jina la Yesu. Mwachie huyu mama. Ulipojificha, ulipojificha, naamuru moto sasa, naamuru moto sasa kwa jina la Yesu. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Yesu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Fanya operation, fanya operation. Madudu yote yaondoke, vifungo vyote viondoke, maagano yote yaondoke, magonjwa yote yaondoke, mauti iondoke, mauti iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Yesu, sema Yesu, sema damu ya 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 Yesu. Damu ya Yesu nifungue, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia hivyo, funika macho yako. Tulia hivyo, funika macho. Mungu yuko kupita. Tulia hivyo hivyo. Nguvu za giza, naamuru moto sasa kushughulika kila nguvu za giza. Nashughulikia nguvu za giza, nashughulikia nguvu za giza, nashughulikia nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Achia watu hawa, achia mama huyo, mwachia mama huyo, mwachia mama huyo, mwachia mama huyo, mwachia kijana huyo, achia watoto hawa, nguvu za giza, achia vijana hawa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mwachie mama huyo katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachie na mtoto huyo katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Mwachie mama huyo, mwachie mama huyo. Haya, Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa na vifungo toka katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, ewe pepo, mwachie kijana huyo, mwachie binti huyo, mwachie, mwachie nguvu za giza, ufalme na agano la kuzimu, achia, achia pepo la uharibifu. Nimekuona ulipokaa, nimekuona ulipokaa. Wahudumu, chukua mtoto kwa jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu ninafitinisha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ewe pepo kwa yuma, haya haya, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina Yesu. Anahitaji kusaidiwa, mpeleke kwenye chumba cha maombi. Anahitaji kusaidiwa. Tulia, Mungu yuko. Usitazame mwingine, jitazame wewe. Kakifungo kako kako wapi? Kakifungo kako kako wapi? Kwa jina la Yesu, na amuru radi kutoka juu, na amuru moto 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 kutoka juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu, sikia, sikia, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Agano waliolifanya, kila kilichotumwa katika ulimwengu wa roho, haya, naachilia moto, naachilia fire, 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 navunja hizo rada katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Falme wa kuzimu, waka moto, waka kwa jina la Yesu. Naiachilia damu, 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 damu ya Yesu. Hebu ita damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tulia, damu ya Yesu kufanya kazi. Tulia, tulia, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. We funika tu macho yako, funika tu macho yako. Iko damu ya Yesu inafanya kazi. Wewe mama tulia, wewe mtoto tulia, iko damu ya Yesu. Tunafunga vifungo vyote, vifungo vyote. Hao ndio walioshikiliwa, hao ndio walioshikiliwa. Wewe tulia tu, tuko kwenye operation, tuko kwenye operation, tuko kwenye operation kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, waka moto kwa jina la Yesu. Nguvu za giza waka moto, waka moto, waka moto, pepo waka moto kwa jina la Yesu, waka moto, pepo waka moto, pepo toka. Nguvu za giza waka moto kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, waka moto kwa jina la Yesu, fire, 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 fire kwa jina la Yesu, waka moto. Nguvu za giza toka, tawanyika, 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 tawanyika kwa jina la Yesu, waka moto. Falme za kuzimu waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Nguvu za giza, roho aliyoweka kwenye tumbo, waka moto. Ugonjwa ulipojificha toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako namna hii, inua tu mikono yako, hata kama uko mbali, wewe inua tu mikono yako. Haya mambo ni ya kigeni kwako, wewe inua tu mikono yako. Kijana unaizunguka zunguka, acha kuwapigisha stori wenzako, acha kuwapigisha stori watu wakati tunaomba, acha kuwapigisha watu stori tunapoomba, acha kupigisha watu stori tunapoomba. Haleluya, haleluya. Acha kuwapigisha watu stori. Agano lote la kuzimu nalivunja kwa damu ya Yesu, na naachilia kibali kwako ukafanikiwe. Nenda kule. Acha kuwapigisha watu stori tunapoomba. Tumekuja kwa kazi maalum. Watu wamegharamia hii huduma. Usije ukafikiri watu wameleta bure hapa. Na wewe acha kuitikia ukiona una story na mtu, nenda kule pembeni naye. Tumekuja kwa ajili ya kazi maalum. Natangaza baraka, natangaza uzima, natangaza mpaka huko. Hata kama mjasonga mbele, natangaza mji kufunguliwa, natangaza mji kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza ukimbia na kunasa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Yes. Sema yes. Sema yes. Vifungo vinafunguka. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Fanya namna. Asiye rafiki wachawi, fanya namna hii. Asiye rafiki na umaskini, fanya namna hii. Asiye rafiki na umaskini, fanya namna hii. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Sema yes. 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 Sema yes. Sema yes. Sema yes.
Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Kwa jina la Yesu, waka moto, nguvu za giza, toka. Unamtesa mama huyu, umemtesa muda mrefu na umeng'ang'ana, umemshikilia katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie mama huyu, wewe uliyemshikilia na hizo kamba umemfunga. Haya katika, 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 haya katika. Ninaharibu kazi zako zote kwa jina la Yesu. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Funika macho yako. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Kuna watu hapa hawajafunguliwa. Ukiona nakaa, kuna mtu bado hajafunguliwa. Kuna mtu bado hajafunguliwa. Ita Yesu, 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 ita Yesu. Sasa funika macho, nataka niombe kwa ajili ya walioko mbali na walioko hapa. Wote tusimame sasa, nataka niombe, tunataka tuondoke. Nataka niombe tuondoke. Shusha mikono yako. Kwanza kabla sijaomba, weka mkono wako mahali panapokusumbua. Kama yuko ndugu yako mbali anayesumbuliwa na kitu chochote, nataka uhadisie habari zake Yesu. Kama mama yako yuko mbali, baba yako, panapomsumbua mfano wake weka kwako. Alafu tapiga simu tukisema amina. Haleluya, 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 haleluya. Tunataka tutangaze ushindi. Tunataka tutangaze ushindi. Kuna mtu naona bado. Kuna mtu naona bado. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu. Funika macho, hapo ndipo penye target yako. Baba, katika jina la Yesu, naagiza damu kutoka mbinguni na malaika wa uponyaji kufanya operation. Wanaohitaji kukandwa wakandwa kuanzia sasa. Mungu, ninaamuru nguvu zako kwa jina la Yesu. Haya magonjwa yote anza kutoka juu ya watu hawa. Ugonjwa wote kwenye vichwa, haya toka, haya toka, haya toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Ugonjwa kwenye hiyo mikono, ugonjwa kwenye hiyo miguu, haya pepo uliyekaa kwenye kifua, haya toka, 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 toka. Funika macho yako, toka. Nguvu za giza kwenye hicho kifua, toka. Nguvu za kichawi, nguvu za mateso kwenye hicho kifua, toka, toka. Kwa yule mama kule nyumbani, kwa yule baba kule nyumbani, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka. Nguvu za giza, mwachie, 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 mwachie kwenye hicho kichwa, kwenye hicho kichwa, kwenye ile tumbo, kwenye hicho kizazi chake, kwenye ile shingo yake, kwenye hicho kiuno. Nguvu za giza, achia, achia kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, toka kwenye hicho kiuno, toka kwenye hicho kiuno. Ewe pepo, kwenye hicho kiuno, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kwenye ile tumbo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zimeshuka kuhudumia watu. Nguvu za Mungu zimeshuka kuwahudumia watu kwa jina la Yesu. Hicho kifua kubana, toka. Hicho kipanda uso, toka. Hicho kizunguzungu, toka. Kwa heri, kwa heri. Hicho kizunguzungu, toka, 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 toka. Hilo tumbo lake, hicho kifafa, toka kwa jina la Yesu, toka. Wachia hawa watu, wachia wamama, wachia vijana, ila agano la hilo tumbo kuuma, toka. Na hizo sadaka walizotoa Tunaituma damu, tunaituma damu, tunaituma damu kwa jina la Yesu. Haya magonjwa kwenye ile tumbo natangaza toka kwa jina la Yesu. Haya maagano kwenye tumbo, kwenye tumbo na yeyusha huo ugonjwa kwenye tumbo, kwenye tumbo na yeyusha kwenye mguu, huo ugonjwa unayeyuka, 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 unayeyuka. Na yeyusha kwa damu ya Yesu, na yeyusha kwa damu ya Yesu. Tunayeyusha ile tumbo lako ambalo alipokea mtoto. Leo tunatangaza kufunguka kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka ile tumbo lako, ile sehemu zinazobana, tunaachilia damu ya Yesu. Na yeyusha, na yeyusha kila ugonjwa kwenye mwili wako, funguka kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa na yeyusha, tunayeyusha, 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 heko, tunayeyusha huo ugonjwa, tunayeyusha, tunayeyusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunayeyusha huo ugonjwa kwenye hicho kifua, huo ugonjwa kwenye hicho kifua, kwenye hilo tumbo, kwenye hiyo miguu, tunayeyusha. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Hiyo miguu ilipofungwa tunafungulia, hiyo miguu ilipofungwa tunafungua. Toka, toka, toka. Walichokuvalisha kwenye hiyo miguu, toka, toka. Walichokuvalisha shingoni, tumboni, toka, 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 toka. Kwenye huo mwili wako tunatangaza kufunguliwa. Unapofunguliwa, unafunguliwa mpaka nyumbani. Hicho kipanda uso na yeyusha, na yeyusha kina jina la Yesu tunakomesha huo ugonjwa kichwani pako, huo ugonjwa shingoni, huo ugonjwa kwenye huo mgongo, huo ugonjwa kwenye hicho kiuno, kwenye hiyo miguu, tunaondoa, tunaondoa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Mwachie huyo kijana, mwachie huyo kijana kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa, huo ugonjwa na hiyo roho iliyomkamata katika ulimwengu wa roho tunaiondoa, tunaiondoa katika jina la Yesu. Toka kwenye nyayo mpaka kichwani. Tunaondoa kila agano, tunalivunja kila agano. Hebu nifuatishe neno hili, sema: ewe agano, ewe agano unayetesa maisha yangu, leo ni mwisho wako. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu. Agano la umaskini, agano la mateso, agano la uharibifu, agano linalonichafua, agano linalonizuia, agano linalonizuia, agano linalonitesa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, tulia, tulia. Baba, katika jina la Yesu, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako hawa, ninaamini Mungu neno lako, ninaamini ya kwamba Mungu umeshughulika na kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu, kama mtume wako, kama mtumishi wako, kama nabii wako uliyenituma kwenye mji, nimekanyaga umuji na hivi viwanja Baba, kila aliyekanyaga kuanzia leo Baba aondoke na uponyaji, aondoke na uzima, aondoke na afya, aondoke na ushindi, aondoke na kibali, aondoke na wokovu, aondoke na neno lako, aondoke na ulinzi wa kimbingu, aondoke Bwana ameokolewa, akawavute na wengine. Shuhuda zako Mungu zikapate kusikika katikati ya shuhuda, mambo waliopitia Baba wakashuhudie kuanzia leo hii Baba, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine. Damu yako ya msalaba, damu yako yenye nguvu juu ya watu hawa Baba, katika jina la Yesu. Neno lako Mungu limepita juu ya watu hawa. Funika macho yako hata kama uko mbali. Nataka nikwambie hivi, Mungu yupo.
Mungu yupo na Mungu yuko hapa na anakuona na shuhudia. Hakuna ugonjwa asiyojua kwako, hakuna mateso asiyojua kwako, hakuna vita yako asiyoijua Mungu. Sikia mtu wa Mungu, Baba yupo mahali hapa. Wale watu walipoona ya kwamba wamezuiliwa muda mrefu, wakaamua mioyoni mwao ya kwamba tukatangaza ushujaa. Mungu yupo mahali hapa. Kuna mtu nataka ule moto ambao Mungu umesema neno lako ni moto. Nikikaa kwako nitakuwa ni moto. Moto utakuwa ni utisho. Moto dhambi zitanikimbia. Moto mateso yatanikimbia. Vita zote zitakimbia. Nataka nayetaka kuwa na moto wa kimbingu. Hivyo vilivyofunika macho, nataka nikuombe. Natuma malaika watakao kugeuza na kukubadilisha saa hii na kusimama na wewe na kukuongoza mahali salama. Uwe ni moto na utisha. Utakalolifanya mbingu zishuhudie, mataifa waseme ni Mungu ndani yake. Inua mkono ndani yako, inua mkono wako juu. Unasema mimi ninataka kuwa kama moto, ninataka kuwa kama moto. Wewe inua mkono wako juu, unasema mimi nataka kuwa na nguvu kama moto, nataka kuwa na nguvu kama moto. Na kuwa na nguvu kama moto ni kumpa Yesu maisha yako. Ni kwamba akiingia ndani anafanya operation, hakuna kinachobaki salama. Inua mkono niombe kwa ajili yako, nami naagiza maelfu ya malaika kwa ajili ya kukuongoza utakapoingia na kutoka. Watu watasema ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi? Maana moto uko ndani yako. Inua mkono hata mbali, nakuombea huko. Nakuombea, inua mkono wako. Usiogope, operation hizi hazipitagi mara kwa mara. Nimehubiriwa mahali pengi, lakini hii ofa sijaiona. Inua mkono wako, unasema nataka nimpe Bwana wa majeshi, niwe shujaa kama mtume. Haleluya! Inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako. Hatujakanyaga hapa, ni bure. Anayebaki akabakiki. Saa ikifika tutaongozana na Mungu aliyotupa. Hatutaongozana. Nataka nikwambie, ukimpa Yesu maisha yako, tunakwenda kukesha na maombi mlimani, kuomba Mungu afanye kitu kwako. Usifanye mchezo, hatutaki kazi ya Mungu. Inua mikono yako juu. Nataka nikufuatisha sala hii. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Unapoinua juu, naagiza malaika wanapita kukamata kila mkono, kukamata kila mkono, kukamata kila mkono, kukamata kila mkono. Naagiza malaika, malaika wa Bwana, idadi ya watu, kila mmoja achilia watu wawili wawili, ili Mungu mmoja alinda anakoenda, ili mmoja alinda anakotoka, ili adui anapofuata akutane na upanga, anapomvizia akutane na upanga. Wewe inua tu juu, sio mchezo. Hata ulioko mbali, wewe inua tu, inua tu. Nataka nikuombe, nataka nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama, yuko mama, yuko baba. Mungu, wamepitia mambo mengi maisha yao. Baba, yako maisha ya kuweza kuhadisia, mengine hayahadisiki. Historia zingine Mungu hata ukijaribu kufutika kwa sababu ya mapito yao, na kwa sababu ya vifungo walivyopitia, na kwa sababu dhuluma walivyodhulumiwa. Baba, katika jina la Yesu, naomba na kuita maelfu ya malaika juu ya watu hawa. Inua mikono yako juu. Naona Mungu, malaika wanatafuta mikono, wanaona watu wameficha mikono, wanapita tu. Inua mikono, hujaniinulia mimi, umeinulia Bwana aliyenituma. Malaika wa Bwana wanafanya operation kukamata kila mkono, kuhakikisha haurudi nyuma kutenda dhambi, kuhakikisha unapata ushindi, kuhakikisha hii gharama anailipa wa msalaba, kuhakikisha na kulinda usiku na mchana. Malaika wanapita.
Nakabidhi kila mmoja mkono wa malaika, namkabidhi kila mmoja. Hiyo amani unayoipata jue ni malaika kakushika. Hiyo amani unayoipokea ni malaika napita, sio mimi, ni malaika napita. Wewe uliyeshusha chini ni shauri yako. Waulize wenzako, waulize wenzako wanachokutana nacho. Nguvu za malaika zinashuka, nguvu za Mungu zinamshika kila mmoja. Nakabidhi kila mmoja, namkabidhi kila mmoja, namkabidhi kila mmoja, namkabidhi kila mmoja kwa jina la Yesu. Malaika muongoze kila anapoenda. Hebu nifuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni hii ya leo, naomba rehema zako, naomba unirehemu mambo yote ya zamani niliyokukosea, damu yako inioshe.
Damu yako inioshe siku ya
Kuanzia siku ya leo nianze kwa upya. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Damu yako inioshe, damu yako inioshe. Funika macho yako. Mungu yuko kazini. Naposema nimetuma malaika, unafikiri nakutania. Wewe unayecheka mbali, naomba utulie. Wewe unayewachekesha watu, wewe unayewachekesha watu, unayewasemesha watu, unitaachilia uanze kusema kila siku mpaka nitakapomaliza mkutano. Usiyesikia kijana, wewe hapo, wewe hapo kijana, wewe hapo, wewe kijana, wewe semesha watu hapo, wewe hapo.
Sijaona kama wewe
Nitaachilia useme mpaka siku nitakapoondoka.
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
Wewe hapo, unasikia? Nitaruhusu useme mpaka nitakapoondoka. Nitakufungulia mwenyewe uache kusema. 1, 2, 3.
una nguvu namna
Nitawaruhusu mwanze kusema sema leo hii. Wazazi wenu wakija, nitafungulia siku tatu.
sijaona kama wewe
Ninyi watatu. Nifungulie mwanze kusema sema hapa hapa.
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
Nifungulie mwanze kusema sema mpaka watu waseme ni vichaa. Niwafungulie. Mmeona wanapofanya? Geuza hapa hapa.
una nguvu namna hii.
Mimi nafanya kazi ni mbele zako. Damu yako inishikilie. Damu yako inishikilie. Damu yako inishikilie. Damu yako inishikilie. Damu ya Yesu nishikilie. Damu ya Yesu nishikilie. Damu ya Yesu inaponishikilia, ishikilie na mji huu, ishikilie na kazi zangu, ishikilie na maisha yangu, ishikilie wazazi wangu, ishikilie baba zangu, ishikilie mama zangu, ishikilie na watoto wangu. Damu ya Yesu ishikilie na biashara yangu, ishikilie na mashamba yangu, ishikilie na afya yangu, ishikilie na maisha yangu yote, ishikilie na kizazi changu chote, ishikilie na ndoa za mji huo, ishikilie na biashara za mji huo, ishikilie maisha yetu yote kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Watu wanafunguliwa, wewe usishangae. Inua mikono. Uliyeamua kwamba nampa Yesu maisha, Mungu amekukamata leo hii. Mungu amekukamata. Naona mji wote kama wamenyosha mikono, na mimi ndani yangu roho naumia kwa ajili ya watu. Roho naumia kwa ajili ya watu. Watu wamefungwa, hawataki kutoka. Nami natangaza kufunguliwa leo. Leo ni siku ya tatu. Ni siku ya tatu ya watu kufunguliwa. Tunatangaza mji kufunguliwa. Tunatangaza watoto kufunguliwa. Tunatangaza ndoa kufunguliwa katika jina la Yesu. Tunatangaza biashara kufunguliwa. Tunatangaza watu kuokoka. Tunatangaza watu kumjua Yesu kwa jina la Yesu. Sema Yesu. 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 Sema ingia ndani yangu. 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 Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nishikilie. Nishikilie. Nisirudi nyuma. Kuanzia siku ya leo, kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Sijasikia vigelegele na shangwe. Hivyo vigelegele ni vigelegele vya Asfati. Nataka vigelegele vya Yesu. Nataka vigelegele kwa Yesu. Vigelegele vya watu walioshinda.
Vigelegele vya watu walioshinda.